Nabii Yeremia akiwaambia wana wa Israeli na hasa mfalme aliyekuwa anaitwa Yehoyakimu kuweza kumtegemea Mwenyezi Mungu wala sio kuwategemea wanadamu. Na pengine ili tuweze kuelewa vizuri, katika nyakati zile za usemi wa nabii alikuwa amesema mara kwa mara kwamba wana wa Israeli waendelee kumtegemea Mwenyezi Mungu wala sio wanadamu. Na hata nyakati zile kulikuwa na mataifa mengi sana yaliyokuwa yakiwazingira wana wa Israeli, hasa Yuda na Yerusalemu, na viongozi walikuwa wanayubayuba kwa sababu walikuwa na hofu kwa yale ambayo yatakayotendeka. Na wakati ule mfalme Yehoyakimu, nabii Yeremia alimwelezea kwamba hata kama anawaona wana wa Babilonia wanakuja karibu na nchi ya Yerusalemu, hasa Yuda, na kwamba walikuwa wanataka kuwafanya watumwa wao, asiwategemee wanadamu, asitegemee nguvu zake, wala aweze kumtegemea Mwenyezi Mungu. Lakini tuliona kwamba ukisoma historia, mfalme Yehoyakimu aliweza kuungana na wana wa Misri akifikiria kwamba walikuwa na nguvu sana, na kwa sababu ya nguvu zao watamwezesha kuweza kuwashinda wa Babilonia watakapokuwa wakiingia katika nchi ya Yuda. Na hivyo basi, hata kama aliungana na wao, wakati uliokaribia wa mfalme Yehoyakimu mwisho wake, mfalme wa Babilonia aliweza kuingia na kunyakua ile nchi ya Yuda. Na baada ya kuwafanya watumwa katika nchi yao, mfalme Yehoyakimu alianza kuleta mapinduzi. Na mfalme wa Babilonia alipofahamu yale, basi aliweza kumwangamiza na kuangamiza watu wa Yuda. Na ukisoma historia utaona kwamba mwaka wa 597 waliweza kufanywa watumwa. Lakini ukiendelea utaona kwamba mwaka wa elfu wa mia tano, sorry, 586 waliangamizwa kabisa, wakachukuliwa, hata mji wa Yerusalemu ukaharibiwa, hekalu la Yerusalemu likaharibiwa, na wakaweza kupelekwa utumwa Babilonia. Hayo yalitimia kwa sababu walikosa kusikiza neno la nabii Isaya ama neno la Mwenyezi Mungu. Aliwaambia kwamba wasiwategemee watu wa mataifa. By then King Jehoiakim thought Egypt was so powerful, and he thought by uniting with them then they will be able to overcome the Babylonians. Lakini sasa aliona mambo yalikuwa tofauti. Nabii Yeremia alimhimiza asiweze kutegemea mwanadamu na nguvu za kibinadamu, lakini aweze kumtegemea Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu ya kukataa kusikiza neno la Mwenyezi Mungu, basi nchi yake ikaharibiwa na akapelekwa utumwani Babilonia. Hilo somo limetukumbusha vyema sana katika maisha yetu, tusimtegemee mwanadamu, tusitegemee nguvu za kibinadamu, tusitegemee maofisi, tusitegemee hali zetu za kibinadamu, lakini tumtegemee Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Na ndipo tunaona kwamba anasema vizuri sana, yule mtu anayemtegemea Mwenyezi Mungu ni kama mti ambao umepandwa kando ya mto. Katika msimu wa mvua na msimu wa jua ama mwaka wa jua, ule mti matawi yake yalikuwa mabichi na tena yanazaa matunda kila wakati, kwa sababu uko kando ya mto. Lakini yule mtu anayemtegemea mwanadamu, tumesikia ni kama mti ambao umepandwa jangwani ama katika nchi ya chumvi. Ule mti hauwezi kuwa na matawi mabichi, ule mti hauwezi kuzaa matunda. Maisha ya mwanadamu ni vile vile. Yule ambaye amtegemea mwanadamu, maisha yake Maalum, anayubayuba na hawezi kusimama imara, hata hawezi kuzaa matunda katika maisha yake. Lakini mtu anayemtegemea Mwenyezi Mungu, twaona kuzaa matunda, msingi wake ni imara, kwa sababu hakuna nguvu za kidunia zinaweza kumwondoa katika ule msingi. Na ndipo tena tumesikia katika wimbo wa katikati ya kwamba heri yule mtu aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake. Hili ni Zaburi, ni Zaburi ya kwanza, Zaburi ya kwanza. Heri yule mtu anayemtegemea Mwenyezi Mungu. Huyu ni yule mtu hakai katika shauri ya waovu. Huyu ni yule mtu ambaye hasimami katika njia ya wakosefu. Huyu ni mtu ambaye hakai katika baraza la wenye mzaha, bali furaha yake ni katika sheria ya Bwana na kuitafakari sheria ya Bwana kila mara. Huyo mtu ni kama amepandwa kando ya maji. Huyo mtu amesimama imara, lakini sio kama yale makapi ambayo yanapeperushwa na upepo na kuondolewa. Heri yule mtu aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake. Tunaweza tukajiuliza, kwa nini mtu hufanya maisha yake kujengwa juu ya wanadamu ama nguvu za kibinadamu? Ni kwa sababu mtazamo wake sio mpana, mtazamo wake ni finyo sana, kwa sababu yeye anafikiria kwamba maisha ni ya hapa duniani tu, na ndipo sasa mtazamo wake tu ni wa kidunia. Lakini kwa yule mtu ana mtazamo pana, anafahamu kwamba maisha yake sio tu ya kidunia, kuna maisha hata baada ya hapa duniani. Na ndipo tunaona Mtakatifu Paulo katika somo la pili anawahimiza Wakorintho kwamba maisha siyo ya hapa duniani tu, bali hata kuna maisha baada ya maisha ya dunia hii, na ndiyo anaonyesha kwamba kuna ufufuko. Kumbuka wakati yule Mtakatifu Paulo, kuna mafikra ambayo ilikuwa na wale watu wa Korintho, na watu wa Korintho walikuwa wameingia katika filosofia ya Wagiriki, hasa kuhusu maisha ya mwanadamu katika ulimwengu huu. Nakumbuka nyakati zile walikuwa wanatenganisha mwili na roho, na walikuwa wanasema kwamba roho imeingizwa katika mwili wa binadamu, na nyakati zile ama wakati ule roho ya mwanadamu inakuwa kama mtumwa. Na ndio naona anasema kwamba mafikra ya mwili, hata nia za mwili, mapendo ya mwili yanaongoza ile roho, na mara kwa mara anasema kwamba hata inaishinda, kwa sababu umwili unamwongoza mwanadamu. Na walikuwa wakisema kwamba basi mwanadamu anaazimia wakati ule roho yake itakuwa imetoka katika ule mwili na kuwa huru. Na wao basi, kwa sababu ya hao mafikra, hawakuwa wanaamini ama walikuwa wanapinga mafundisho ya Paulo kuhusu ufufuko. Na ndipo wanaonyesha kwamba maisha ya hapa duniani ni kwa muda, yana mwisho, na mwisho wa maisha ya mwanadamu akifa, kama ataishi maisha maadilifu, ataweza kushiriki katika ufufuko wake Yesu Kristo, na basi aweze kuishi katika maisha mapya. Na ndipo wanawafundisha kwamba ikiwa Kristo alifufuka, basi wale ambao wana imani katika Kristo baada ya kufa katika ulimwengu huu wataweza kufufuliwa na kuishi pamoja na Kristo. Na Paulo anawaambia kama yale maisha nimeishi na mafunzo ambayo nimewafundisha, kama yangekuwa ya bure ama yangekuwa ya bure ikiwa ufufuko wake Yesu Kristo sio wa kweli na ufufuko wa mwanadamu sio wa kweli. Lakini tunaona kwamba anasema Kristo amefufuka, na kama Kristo amefufuka, basi hatuna budi kama wanadamu Na kuishi maisha mapya.